Nianze moja kwa moja sasa katika nguo hii ya michezo ambapo shirikisho la soka nchini TFF limesema litawachukulia hatua za kinidhamu maofisa hususan wa vilabu wanaolichafua jina la shirikisho hilo kwa kuficha madhaifu yao ya kiutawala hususan yanayohusu mambo ya kimataifa. Hayo yamesemwa na msemaji wa TFF Alfred Lucas baada ya kuwepo kwa malalamiko toka kwa klabu ya Yanga kuwa TFF hawaisaidii katika kufanikisha mambo yao hasa katika michuano ya kimataifa ikiwemo la kuchelewa kupata vifaa vya michezo kutoka shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF.
Na Jerry Muro, afisa habari wa Yanga, yalitakiwa au yalikuwa yamekwisha kutolewa ufafanuzi kwenye ile washa ambayo Yanga angeweza kushiriki, ambayo Yanga vile vile angeweza kurudi hapa na hiyo mizigo yake ya mizigo iliyotakiwa kurudi nayo hapa kwa ajili ya maandalizi ya michuano hiyo, ikiwamo mipira, bipsi, jezi za mazoezi na hata hizo vifaa vingine vya michezo vya kushiriki michuano hiyo vizuri.
Hayo yanajiri kufuatia klabu ya Yanga kushindwa kupeleka maafisa wake kushiriki semina ya CAF iliyoandaliwa kwa lengo la kutoa mafunzo kwa timu zilizotinga hatua ya makundi kombe la shirikisho waweze kujua utaratibu na ushiriki wao na hivyo kusababisha kukosa vifaa. Aidha, TFF wamesema wamekuwa wakitoa kila aina ya msaada uliowezekana kuzisaidia klabu za Young Africans na Azam ambazo ziliwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Katika hatua nyingine, TFF imepiga marufuku kwa mashabiki wa Yanga kukaa katika eneo ambalo sio lao kimazoea katika uwanja wa Taifa, jambo ambalo litaweza kusababisha vurugu uwanjani. Hivyo Yanga wakae katika eneo wanalotambulika kila wakati wa mechi, wakati timu yao itakaposhuka dimbani kumenyana na TP Mazembe Jumanne ijayo, yaani Juni 28.